Mipango ya mazishi inaendelea nyumbani kwa marehemu Kunduchi Beach. Tutaendelea kuwajulisha kuhusu taarifa za mazishi.
Lamwai ambaye amewahi kuwa mbunge wa NCCR Mageuzi katika jimbo la Ubungo mwaka 1995 anakumbukwa kwa jinsi alivyokuwa machachari katika kesi mbalimbali zilizoibuka baada ya uchaguzi huo mkuu wa kwanza kushirikisha vyama vingi nchini mwaka 1992. Mwanasheria huyo aliyekuwa na elimu ya kiwango cha uzamivu yaani PhD amewahi kuwa kivutio kikubwa kwa kushinda kesi kadha ikiwemo ya mwaka 1996 ya kutengua matokeo ya ubunge wa mbunge wa Temeke Ramadhani Kihio wa CCM na kusababisha uchaguzi wa marudio uliofanya jimbo hilo kuchukuliwa na Agostino Mrema aliyekuwa NCCR Mageuzi. Kifo cha Lamwai ambaye baadaye alihamia CCM na mwaka 2000 kuteuliwa kuwa mbunge wa kuteuliwa kimeacha pigo kwa watu wa kada mbalimbali wakiwemo wanasheria na wanasiasa.
Kwa hivyo Lamwai tunaweza tukamwelezea kwa mengi ambayo ameifanyia hapa Tanzania, ameifanyia dunia, rekodi yake itaendelea kuishi. Bado fikra zake, akili zake na uwezo wake ulikuwa ni wa kimageuzi. Kwa hivyo ni waombe Watanzania tuchukue yale mema mazuri aliyotuachia Dr. Emmanuel Masumbuko Lamwai.
Amefundisha kwa karibu, ukiangalia karibu majaji wote ambao unawaona hivi sasa kwa karibu pengine asilimia 95 au ni wanafunzi wa Dr. Lamwai, sio kitu kidogo. Kwa hiyo wengi mara nyingi na amekuwa kwamba licha ya kwamba alikuwa ni mwalimu wao, amekuwa tayari kutokea mbele yao na kutetea kesi zao, kushinda na kushindwa mbele ya wanafunzi wake. Kwa hiyo inahitaji unyenyekevu wa namna kubwa kuweza kufanya kitu kama hicho. Wengine wanakataa kwamba siwezi kuendesha kesi zangu mbele ya wanafunzi wangu, lakini yeye alikuwa tatizo hata kidogo.
Alikuwa ni mtu ambaye ni wa msaada sana, hasa kwa masuala ya kisheria, na tulifanya kazi vizuri. Naweza kusema kila mtu ana mawazo yake, lakini yeye alipokuwa anapewa kazi alikuwa anazichapa vizuri na tulisaidiana sana.